Bwana uoneshe huyo mama Msamaria ambaye ndiye ananena makuu kiasi hicho, akitutahadharisha kwamba takriban miaka milioni, nimesema miaka mingapi? Nimesema mtu wa kwanza alianza kuonekana miaka mingapi iliyopita ndugu zangu?
Milioni 1.5. Milioni 15.
Rudia tena.
Milioni 15.
Mtu wa kwanza mweusi alipatikana muda gani? Nani na kumbukumbu? Nimesema miaka mingapi iliyopita?
80.
Miaka 280,000 ndipo alipoanza kuonekana, ndicho nilichosema. Lakini civilization ya mwanzo wa kuishi ndiyo ni zaidi ya miaka milioni 150. Na yenyewe pia nikiipata karibu nitawaonesha. Unaona huyu mama ni huyu hapa. Anasema miaka mingapi? 280,000 ago ndipo alianza kuonekana mtu mweupe. Huyu mama ni Msamaria, yani mzungu kwa lugha nyingine. Sasa tulishaona about miaka 280,000 years. Na leo naambiwa ni 21. Je, walikuwa dunia gani? Maana leo sisi tuna 2021. Walikuwa wako dunia hii ni hii hii. Hiyo miaka 2021 ni baada ya uongo wa Yesu Kristo. Ila sio mwanzo wa kuishi. Mwanzo wa kuishi ni miaka mingi iliyopita. Mwanzo wa kuishi ni miaka mingi iliyopita. Mzungu wa Kisamaria, mnajua Samaria ni eneo. Mzungu wa Kisamaria anaelezea kwamba yani muonekano wa kiumbe cha kwanza katika hali ya utu weupe ule, yani mabadiliko yalipoanza kuonekana ya weupe, anasema ni takriban miaka 280,000 iliyopita. Si kama naeleweka? Miaka 280,000 iliyopita ndipo palianza kuonekana mtu mweupe. Weupe wakaanza kuonekana. Hivyo this black is melanin. Yani wasiojua, ndio maana unaweza kukuta wasiojua sifa hii melanin wanaweza kuharibu ngozi zao wakijihisi Mungu ameumba tofauti, kumbe Mungu anawashangaa. In black ndipo yani ule uwepo wa Mungu wa awali wa uumbaji ni katika weusi. Na hiyo melanin waliopoteza wakawa weupe walitoa sababu. Na wanasema uzuri ni kwamba hata baadhi ya wazungu wapo, maana unaweza kukuta tukijiita jadi, kuna wengine wanajua jadi ni sisi wa Afrika tu. Hata wazungu wako chini ya jadi, na tuna wafuasi wa wazungu wanaofuatilia haya mambo ya jadi. Maana hapa tunakusanyika tuko wachache, lakini kuna watu duniani hivi wananifuatilia. Wamo wazungu, wamo Wahindi, wamo Wachina, wamo makabila mbalimbali, ila wanafahamu na wao ukweli, na wanasema ikiwa tutaanza kufundisha ukweli, tutaambia ukweli dunia kwamba mtu wa kwanza, the first civilization, yani ule mwanzo wa kuishi ulianzia mto Nile. Ulianzia mto gani? Mto Nile. Na hapo ndipo Afrika na sisi ndio wa Afrika. Sasa kama civilization ilianzia mto Nile Afrika, mtu wa kwanza ni nani? Hebu tuulizane ukweli. Ni Mwafrika. Ukiuliza hata hizo taarifa na ripoti za mythology, mafundisho ya kiroho kwa njia ya hadithi za kina Musa, za kina Yesu, image zao ni blacks. Ila baada ya utawala wa Rumi, wa Roma, ambao hata hauna miaka 500, ndipo wakaanza kuleta picha za kizungu wakitudanganya ndiye Yesu, ndiye Musa. Na wakati kwanza hao watu hawakuwahi kuishi, nishawaambia that is mythology, mafundisho ya kiroho kwa njia ya hadithi. Ila ni kama sisi tunavyoambiwa palikuwepo sungura na fisi, walikuwa wanakaa pamoja, wanapeana zamu kupika. Siku moja ikawa zamu ya fisi kupika na kwenda kuchota maji. Sasa fisi alikuwa amezaa, fisi alipoenda kuchota maji, sungura akatoroka na watoto wa fisi. Alipotoroka na watoto wa fisi, yule fisi akarudi nyumbani akakuta hawapo. Alipokuta hawapo, akawa anaenda anakuta watu wametoka shambani. Anaambia, jamani, habari ya saizi, habari ya kazi, poleni jamani majukumu. Wanasema asante. Mimi ni fisi. Hamjaona sungura amepita hapa na watoto wa fisi, watoto wangu? Maana mimi ni fisi. Wanasema hapana, hatujamuona. Sasa swali, hivi fisi anaongea na watu hivi?
Pamoja na kwamba hiyo methali au tuseme hiyo hadithi inatufundisha jambo fulani kwenye kuishi kwetu kwamba usimwamini mtu. Hizo lugha za kidini. Huwa kuna lugha za kidini, kuna lugha za ukweli wa kuishi na kuna lugha za jadi. Usimwamini kila mtu ni lugha ya kidini, wanatuchonganisha. Wewe muamini tu, ya Mungu ataenda na ya Mungu hatamwacha salama kama atakuwa na nia ovu. Ya Mungu hatamwacha salama. Na ukishagundua hayuko hivyo, basi acha kumwamini kwa sababu umegundua. Ila ukianza kutilia mashaka, utakuja kutilia mashaka watu ambao wangekuwa ni wakombozi wako. Na ndio maana nasema lugha ya dini kwamba usimwamini kila mtu ili watugawe, watutawale. Sasa katika hizo mythology wala kina Musa ni vielelezo tu, ila hawakuwahi kuishi. Ila katika habari za vielelezo ni blacks, ni watu weusi. Yaani kwa maeneo waliotokea ni watu weusi. Lakini vivyo hivyo huyo mama akaelezea akasema kila mwezi wa 10, Oktoba, Marekani wanasherehekea, wanaita Discover of American Continent, na wakiwapa sifa kabila ya watu wanaoita Columbus. Si kama wewe kufuatilia au kuvisikia hivyo vitu. Huyo mama anasema, huyo mzungu Msamaria wa kike anasema kwamba kama tutaamua kufundisha ukweli dunia, waambieni ukweli, Columbus sio watu walio libaini bara la Amerika. Bara la Amerika lilibainiwa na Wahindi wekundu, sio Columbus. Kwa that October every year ambao mna celebrate Columbus discovery of continent of America is lie. Ni uongo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Fadhaget, Fadhaget, na Dr. Fadhili Emili. Fadhaget, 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 na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fadhaget. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Fadhaget,